This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Jambo kubwa ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kuhusu mwanamuziki Mbosso Khan, mzee wa Selemani kuondoka kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa ama lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na aliyethibitisha taarifa za kuondoka kwa Mbosso kwenye lebo ya WCB ni Baba Levo B Levo Ba ambaye ni chawa Promax wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo ameandika ujumbe mrefu kwenye Instagram yake akieleza namna Mbosso alivyoondoka kwenye lebo ya WCB, na hapa nakwenda kukusomea mtazamaji ujumbe ambao ameuandika Baba Levo kuhusu huyo Mbosso kuondoka kwenye lebo ya WCB, au sio? Anasema kwamba kutokana na heshima kubwa ya mwanamuziki Mbosso kwa Diamond Platnumz na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025, yani mwaka huu huenda wasanii 9 wakasainiwa kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ni WCB, yani wasanii 9 kwa mkupuo. Kumbuka Harmonize aliondoka pale Wasafi akatozwa milioni 600, lakini pia tumeona Rayvanny naye aliamua kung'atuka pale kwa Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba Rayvanny alitozwa bilioni 1 sijui na ngapi hivi. Kwa hiyo Mbosso bwana, kama hivyo ulivyoona ujumbe huo kwamba Mbosso hajatozwa kitu chochote ama kiasi chochote cha pesa hapo WCB, kwamba kijana ameondoka yeye kama yeye kwenda kujitafutia kimuziki, kama atafungua lebo kama Harmonize atajua mwenyewe huyo Mbosso. Lakini nimeona comment mbalimbali ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamecomment. Kuna jamaa mmoja anasema kwamba kiukweli sidhani kama Mbosso ameondoka WCB, huenda hayo ni maneno ambayo Baba Levo ameamua kuyaongea. Lakini pia nimeona kuna mwanadada anaitwa Fatuma J, anaitwa Fatuma 08 anasema kwamba kiukweli Baba Levo umefanya jambo jema kutujuza kinachoendelea ama kilicho happen kwa leo kuhusu mwanamuziki Mbosso. Kama kweli anaondoka WCB basi ni vyema, kwa sababu huwezi kuwa under control miaka yote. Kwa hiyo comment nyingine hii hapa ya jamaa moja anasema kwamba kama Mbosso kweli ameondoka sidhani kama atatoboa, kwa sababu Harmonize ametoboa. Sasa Mbosso akitoboa basi ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu Mbosso kuondoka kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa hatujaona mwanamuziki Diamond Platnumz akithibitisha yeye kama CEO wa WCB kwamba kweli Mbosso naondoka ama imekaaje. Na aliyezungumza ni chawa tu Promax, yani Diamond tu, yani Baba Levo ndio amezungumza, lakini uongozi bado haujathibitisha taarifa hizo za Mbosso kuondoka kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudrop comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Je, Mbosso kuondoka WCB atatoboa ama ndo kwisha habari kama wasanii wengine ambao mnawafahamu waliofeli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Na hii ni PTV Tanzania.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.